Samia leo kwenye mkutano mkuu wa CCM, ndugu zangu, Gwajima amesikia tunaongea habari ya utekaji sana sana, watu wanatekwa kila siku kila siku, na nilikuwa namwambia hapo Boni yale juzi, mimi nikiwa Shinyanga, rafiki zangu wawili tena wa CCM walinipigia simu wakaniambia, Mheshimiwa Lema uko wapi? Nikamwambia niko hotelini. Wakaomba tule nao nyama. Nikaenda mahali walikokuwa, tukachoma nyama, tukawa tunakula. Wakawa wananionya, wananiambia, Mheshimiwa Lema, tunaona bana mambo ya utekwaji, kuwindwa, mnawindwa sana, hebu punguzeni kasi bana, usije ukaumia kama leo. Ni rafiki yao, wananishauri vizuri, lakini sio vizuri, wananishauri uoga. Sasa sikiliza, mimi nikawaambia, mmoja wao ni wa CCM, rafiki zangu wa CCM, nikawaambia hamwezi kuwa mbele kama mimi, lakini ni muhimu sana kila mtu akajali mambo yanayotokea. Jana asubuhi mmoja wa wale niliokuwa nao nikaona simu inaingia saa 11 alfajiri. Baadaye nikampigia, salama Mangi, salama nini? Akaniambia naomba msaada wako. Juzi nimetoka Shinyanga nikaja Dar es Salaam, nikawa nimekaa na wadogo zangu tunakunywa tunakula, baadaye wakaondoka na mimi nikarudi hotelini kulala. Leo ni siku ya tano sipati wadogo zangu. Nimeenda mochwari kote sijawaona, nimekwenda polisi sijawaona. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Nikakumbuka tulivyokuwa Shinyanga, nilisema hivi na nikasema, Mungu wangu, ama nilikuwa naacha laana nini? Nikasema kila mtu anayekaa kimya juu ya mateso yanayoendelea, ukasikia mtu ametekwa, amedhulumiwa, ukakaa kimya, hiyo dhambi utakuja kulipa siku moja, siku mahali fulani, kama sio wewe mtoto wako. Sasa huyu ni mtu ambaye wadogo zake hawaoni. Nikamwambia nenda polisi. Ameenda leo Oysterbay polisi. Ananiambia nimefika polisi, kaimu RC ananiambia nenda kule Tabata. Akasema tukio limetokea kwenye mamlaka ya Kinondoni. Akaniambia mheshimiwa, nafanya nini? Sasa wakati ananiuliza hivyo nikawa nafikiria. Sasa leo nimemsikia Rais Samia. Rais Samia anaongea, Gwajima ameita vyombo vya habari. Gwajima anaongelea watu ambao wametekwa na kuuawa, akataja idadi ya watu wengi takriban 80. Gwajima anasema, we Rais Samia, angekuwa ni Abduli mtoto wako ametekwa ama ametobolewa macho, wewe kama rais ungechukua hatua gani? Akasema wewe ndio amiri jeshi mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama vinapaswa kujua hawa watu wanaotekwa ni wakina nani, na kama sio vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya mambo hayo, IGP atakiwa aogope, mkuu wa majeshi atakiwa aogope. Maana yake tumevamiwa, kuna watu wanaua watu ndani ya nchi. Sijui umeelewa? Anasema haya mambo sio sawa sawa. Sasa sijui kama sauti inasikika, nimeumia sana.
Wanaotafuta tunamie ni wemo
Sasa
wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajima nice. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajima na hizi chama chetu, magwajima tuyaache nje.
sikiliza, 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 huyu nisikilize, mashehe mko hapa, maaskofu mko hapa, huyu ni rais wa nchi. Sikiliza, inaogopesha, inatisha. Sijui kama mmeelewa Moshi. Moshi hamnielewi. Mkinielewa mtaogopa. Huyu ndio rais wa nchi, ndio mlinzi amani namba moja nchini, ndio mlinzi wa sheria na katiba namba moja nchini.
Gwajima anamwambia Mheshimiwa Rais, kuna watoto wametekwa, Mdude amechukuliwa chumbani kwake mbele ya mke wake, Mdude ameondoka naye. Soka alikuwa hajafika miaka 30, hatujui wapi. Nedi alichukuliwa kwenye basi,
Tukaenda kuokota maiti. Rais anasema hawa watu wote ndani ya CCM wanaojali mambo haya ni Magwajima, na Magwajima yote yasirudi katika vikao vya uteuzi vya CCM vinaanza kupitisha wabunge, madiwani, Magwajima yote yateswe. Yaani manake kutetea haki unastahili adhabu. Huyu ni rais wa nchi anaongea. Mheshimiwa Rais, kama Mungu
aishivyo, kama Mungu aishivyo,
polisi wako na usalama wa taifa unaweza ukawapa maelekezo juu ya maisha yetu sasa hivi, na nisifike nyumbani Arusha wakawa wamenifanya chochote wanachotaka. Kwa kauli
hii, Mheshimiwa Rais, utajutia wewe na watoto wako maisha yako yote. Kwa kauli hii.
Na kwa sababu hakuna anayejua kesho, Mheshimiwa Rais, Mungu asiakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kama mtoto wako ana thamani kwenye macho yako, mtoto wangu ana thamani kwenye macho yangu. Dunia hii hakuna maendeleo yoyote yenye thamani kuzidi binadamu. Ukinipa kilomita milioni 1 za lami ama ukaniambia maisha ya kichaa yaendelee kuwa salama, takwambia maisha ya kichaa yawe salama. Rais anasema hawa wanaotetea haki za watu katika mfumo wa CCM
waondolewe. Na Tarimba, mbunge wa Kinondoni, ni Kinondoni Tarimba.
Tarimba anasema huyu Gwajima ni mpuuzi. Anawezaje akasema mtoto wa rais kwa mfano ingekuwa ni yeye ametekwa ama ametolewa macho, rais angejisikiaje? Huyu Gwajima anajua uchungu wa mtoto.
Ndugu zangu, yani Tarimba anasema mtu aliyezaa peke yake
dunia hii na mtu mwenye uchungu na mtoto peke yake nchi hii ni rais tu. Msajili anaondoa viongozi wa Chadema sio kwa sababu sisi tuna makosa, ila ni kwa sababu nyie mnafikiri sisi tunacheza kidalipo. Huyu ni rais wa nchi, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gwajima ameongea hoja za msingi,
anasema katika kipindi
cha miaka mitatu minne wakurugenzi wa usalama wa taifa zaidi ya watatu wameondolewa. Anasema watu wanatekwa,
polisi haichukui hatua. Anauliza hao watu wanaoteka watu na polisi hawachukui hatua,
hao watu chini yake juu yake wako nani? Nimeona Zanzibar amekufa shehe mmoja ameokotwa huko Pemba, sio? Nimeona alikuwa ni mjukuu wa nani? Mjukuu wa Mufti, ameokotwa Zanzibar huko. Sasa nyie mlioko hapa, nimalizie. Nyie mlioko hapa, hasa Waislamu, kuna kampeni chafu inapita kwenu kwa msikitini, na alianza hali yapi kule Singida. Mnaambiwa
Islam ndugu yake Islam.
Sikiliza,
haki ndugu yake haki, haki ndugu yake haki.
Kuna mashehe wamenyongwa. Shehe Ponda ameandika au mashehe walionyongwa sio Wakatoliki. Sisi Waislamu na Wakristo nchi
siku mkiacha kugawana kwa udini, na hiyo kazi inafanyika sana sasa. Hebu niambie, Katoliki wanatoa tamko la kutaka
tume huru, unashangaa kuna mashehe wanainuka kupinga kusema hawa Katoliki washenzi. Nimeona shehe mmoja Dar es Salaam kule anasema atakayemnyoshea Mama Samia kidole anaitwa nani yule shehe? Alisemaga Ali Magufuli ni Yesu. Nani anaitwa shehe? Anasema atakayemnyoshea Rais Samia kidole aparalyze. Sikiliza, huyu shehe huyu mtanikumbusha Moshi. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba ataparalyze huyu. Haifiki Disemba huyu. Haifiki Disemba. Rais Samia, ndugu zangu, Rais Samia ni rais wa nchi, sio mama yetu, sio shangazi yako, sio bibi yako. Nchi kieleza mama mama mama, sio mama yako. Rais Samia akikosea ataambiwa.
Kama rais wa nchi. Wananchi wamemwajiri ili afanye kazi kwa mujibu wa sheria na katiba. Hatuna kizuizi chochote cha kumwambia rais akikosea, tutamwambia.